Ni kwamba Mheshimiwa Rais ana matumaini makubwa sana na timu ya mkoa wa Shinyanga. Ana matarajio makubwa sana. Na mengine ametolea maelekezo. Lakini matarajio ya Mheshimiwa Rais yatakuja kwenye uhalisia pale ambako tunaenda kuyafanyia kazi kama timu. Na timu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, timu ndio hii. Ili tuweze kufikia malengo, azma, matarajio na maelekezo ya Mheshimiwa Rais, kwa sababu lazima tufanyie utekelezaji maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais ameyatoa. Mimi nataka kuzungumza machache. Kwanza, tuendelee kukumbushana kutekeleza majukumu yetu kwa uwajibikaji. Tuwajibike kwenye maeneo yetu. Tuwajibike kwenye maeneo yetu, nikiamini kwamba kila mmoja wenu yuko kwenye kitengo chake, yuko kwenye eneo lake, sio kwa bahati mbaya, bali kwa merit na kwa uwezo na kwa kupimwa na kuonekana kwamba anaweza kutenda haki kwenye nafasi au sehemu au kitengo ambacho amepewa. Short of that ni kwamba kuna changamoto. Kwa naomba sana tuwajibike katika maeneo yetu. Swala la pili ambalo nimependa sana kulitilia mkazo ni uadilifu. Uadilifu katika maeneo yetu ya kazi, katika majukumu ambayo tumepewa, na siku zote tukiwa waadilifu hata kelele zinapungua. Swala la tatu, naomba tuendeni tukasikilize kero za wananchi na kutatua. Tusikilize kero na kutatua kero za wananchi. Watendaji mko hapa, maafisa tarafa mko hapa. Naomba kila mmoja wenu kwenye eneo lake aweze kuhakikisha kwamba anasikiliza na kufanya utatuzi wa changamoto ambazo zinajitokeza kwenye eneo lake. Ikibidi changamoto yoyote kupanda juu, basi wewe uwe na maelezo ya kuweza kuelezea ni namna gani ambavyo changamoto ile umeifanyia kazi, na inawezekana ikawa ni changamoto ambayo iko nje ya uwezo wako. Maamuzi ya changamoto hiyo yakawa sio katika ngazi yako wewe. Kwa hiyo ni jambo ambalo unaweza ukalitolea maelezo. Naomba nirudie tena: uwajibikaji, uadilifu, kusikiliza wananchi. Lakini swala jingine ni ukamilishaji wa miradi ya maendeleo. Na hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba nitilie mkazo, sababu ni maelekezo mahususi ambayo pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameyatoa kwetu. Mimi pamoja na wenzangu katika maelekezo mahususi kabisa ambayo Mheshimiwa Rais baada ya kutuapisha alitupa ni hilo pia la kwenda kukamilisha miradi, kusikiliza wananchi, kukamilisha miradi. Na hapa ni kwamba hata miradi ambayo ni ya serikali kuu na imekwama, tuone namna gani ambavyo tunakwenda kutenga mapato yetu ya ndani ili kuweza kuhakikisha kwamba miradi ile inaenda inakamilika ili iweze kuanza kutoa huduma kwa wananchi. Sababu mradi unapokuwa umelala, value for money inakuwa tena haipo, ni fedha imelala. Kama ni kituo cha afya, kama ni zahanati, kama ni bweni, kama ni madarasa, basi viende vikakamilike ndani ya muda. Lakini kitu kingine cha msingi sana ni kuongeza mapato ya halmashauri. Ili haya tunayoyazungumza muweze kuyafanya kwa ufanisi, ni lazima mapato ya halmashauri yaweze kupanda. Mbuni vyanzo vipya vya ukusanyaji wa mapato. Mzibe mianya ya upotevu wa mapato.
Hayo ni maeneo ambayo nayafuatilia sana. Na katika kitu ambacho niko very keen ni mapato. Lakini rekodi yangu kwenye wilaya ambayo nilitoka, Mufindi ilipanda mpaka tukawa wa pili. Ya kwanza ikiwa ni wilaya ya Ilala. Tulihakikisha kwamba tunafunga mikanda vizuri sana na tunapambana na tunaenda kuongeza mapato. Tumeongeza mapato. Ukija manispaa ya Kahama pale, wakati mimi nafika pale, mapato ya halmashauri manispaa ya Kahama ilikuwa bilioni 7. Sasa hivi tunaongea tuko kwenye 13 billion. 13 billion. Ukienda Ushetu ilikuwa 1.4 billion. Sasa hivi ninavyoongea tuko kwenye 4 point kitu. Imekwenda zaidi ya mara mbili. Ukienda Msalala tulikuwa kwenye 3 billion. Sasa hivi tuko kwenye 6 point something. Vyote vinawezekana. Natoa mfano wa eneo ambao mimi nimehudumu na namna ambavyo tuliamua kwamba tunaziba mianya, hatutumii nguvu, tunatoa elimu, wananchi wanaelewa. Kwa sababu ukusanyaji wa mapato, kuziba mianya haimaanishi kwamba kwenda kufanyia vurumai wananchi. Hapana. Kwa ushwari ule ule na kuongeza jitihada za kutoa elimu, wananchi wanaelewa. Lakini kwa mantiki hiyo hiyo nitakumbuka kwamba wilaya au mkoa wa kimadini Kahama tuliongoza sana. Lakini wakati huo huo pia mamlaka ya mapato TRA Kahama tulienda tukavunja mpaka ceiling kabisa. Tulienda mbali sana. Kwa sababu Kahama wao wana mkoa wa kimadini unaojitegemea, lakini pia na TRA. Kwa natolea mfano ni kitu ambacho niko tayari Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kushirikiana na wewe kuweza kuhakikisha kwamba sasa tunaenda kuyafanya haya katika ngazi ya halmashauri zote 6 za mkoa wa Shinyanga, kwa sababu ni lengo, ni azma, ni maono ambayo lazima tutafsiri. Maono ya Mheshimiwa Rais, maelekezo ya Mheshimiwa Rais, kazi yetu ni moja tu, kuyatafsiri kwa vitendo.